Refresh.
So stepping and refresh leo we got MZEE Chilo, moja kati ya legendaries kwenye entertainment industry, especially kwenye upande wa filamu. We all know MZEE Chilo, umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana, umeshuhudia vitu vingi sana, lakini kuna hii kauli ambayo inaendelea sasa hivi kitaani kuhusiana na tasnia ya filamu in general. Wengi wanadai kwamba soko la filamu sasa hivi limeshuka na sio kama ilivyokuwa kipindi chenu kile kipindi cha nyuma. Ukisikia hii kauli watu wanaizungumza, inakukata kiasi gani ukiwa kama msanii wa filamu?
Haipo, si tupo hapa. Imeshuka kweli? Tuge launch movie.
Kauli kwa sababu zina
Ndio nasema haiko sawa kwa sababu mbona tuko hapa? Tena inauliziwa hapa hapa tuna launch movie. Ni kichekesho. Ni kama unaenda sokoni vitu vipi alafu unaweza bwana, unajua sokoni hamna kitu bwana. Uko sokoni unaviona alafu unasema hakuna kitu. Hii launching yenyewe ni jibu. Kama haya maneno yanazungumzwa lakini hayapo.
And pia kuna wasanii mbalimbali ambao wanasikika wakidai kwamba itafika kipindi wata step down, wataachana na masuala ya uigizaji, wataachana na masuala ya sanaa, watawaachia vijana. Vipi kwa upande wako, kwa umri wako ambao umefikia sasa hivi, umekuwepo kwenye tasnia kwa muda mrefu, kuna plani yoyote labda ya MZEE Chilo kuja kuachana na masuala ya uigizaji, labda akafanya ishu zingine?
Hapana. Nitaigiza.
mpaka mwisho.
Na ukiwa kama legend kwenye hii tasnia, ni kitu gani ambacho kinakera sana kwenye upande wa industry ya filamu?
Swala la mabinti kuto kubeba uhalisia na soko hili, tasnia hii kuvamiwa na watu ambao hawana utaalamu. Hawana utaalamu habari ya movie, hawana utaalamu kuhusu uigizaji, hawana utaalamu kuhusu hisia na kadhalika, waliovamia hii tasnia. Hicho ni kitu ambacho kinanikera kidogo.
So unahisi kitu gani ambacho kinahitaji kufanyika hapo, au ushauri wako wewe ni upi?
Tatizo tasnia yetu iko wazi mno. Yeah, hakuna sheria ambayo inakataza watu wengine. Nashauri kwamba mimi naomba mtu ajifunze kwanza, ajipange kwanza, alafu ndio aingie kwenye tasnia. Asi take for granted kwamba naweza kuingia, naweza kufanya hivi na hivi. No. Ajifunze kwanza.
Refresh.